Popote mlipo kwa wakati mwema kabisa, tunapolipokea neno la matumaini kwa njia bora tena kupendeza kabisa. Kumbukumbu ya Torati mlango ule wa 31 mstari ule wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usihofu, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwambia Yoshua, akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyewapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawaridhishia. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike kwa jambo lolote. Bwana alibariki neno lake majira haya ya asubuhi. Neema yake Mungu i pamoja nasi, ukuu wake na baraka zake zinatulinda kila kuchao. Neno lake Bwana lijapo kwetu. Musa anapopeana habari hizi kwa mtumishi wa Mungu Yoshua, ya kwamba uwe hodari na mtu mwenye moyo wa ushujaa, maana wewe ndiye uliyewekwa mbele sasa. Utawapeleka watu hawa mpaka katika nchi ambayo Bwana amewaahidi na atawaridhishia. Naamini jambo hili ya kwamba mipango ya Mungu i amina kweli na inadumu milele. Licha ya kuwa watu wanaweza badilika, wanadamu wanaweza badilika, lakini Mungu ambaye amepanga lazima atatimiza na mwisho utafaulu. Wewe ndiye Bwana ameweka mikono wake juu yake ya kwamba utawafanya watoto wake kufaulu, utalifanya taifa kuinuliwa. Wewe ndiye Bwana ameweka jamii yenyu itabarikiwa kupitia kwa mikono yako. Ndio nasema hivi kwa habari za neno la Mungu asubuhi njema kabisa, kwa ahadi za neno la matumaini asubuhi njema kabisa. Iweni hodari na wenye moyo wa ushujaa, wala msiogope wala kuhofu lolote. Iweni hodari na watu wenye moyo wa ushujaa, wala msiogope na kuhofu jambo lolote, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye yu pamoja nawe, atakupigania, atakuonekania, atakusaidia, atakupigania katika hatua zako zote, atakulinda na atakuzingira. Ni jambo gani unalotaka kulipitia asubuhi njema unaloona ni changamoto? Weka Mungu mbele. Ni jambo gani unaloona kwamba limefika mwisho? Weka Jehova mbele. Ni wapi unapoona kwamba hutaweza? Weka Mungu mbele. Unapoamka mapema na kurauka kama ndege, jambo la kwanza yapige magoti chini, inua mikono yako na kumwambia Bwana, leo ni siku njema uliyoandaa kwa ajili yangu. Leo ni siku njema uliyoweka kwa ajili ya huduma wangu. Sikia jinsi neno linasema, uwe hodari na wenye moyo wa ushujaa, usiogope wala usihofu lolote. Bwana wako yu pamoja nawe, maana yeye amekushika mkono wako, atakutangulia, ataenda pamoja nawe. Mbele za wanadamu atakuwa nawe, mbele za wakuu atakusaidia. Katika viwango vinavyoonekana vimeshindikana atakushindia. Utukufu wake na enzi na baraka zake zitakuonekania. Natangaza wema wake na fadhili juu ya maisha yako, ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu uliyeinuliwa. Wema na fadhili za Bwana zinakuandama. Wewe ni mtu uliye na neema tele, na siku hii ni siku yako ya kubarikiwa. Usiogope lolote, usihofu lolote, usiangalie nyuma, usikate tamaa, enda mbele, songa kabisa, maana Bwana amesema anaenda pamoja na wewe, lazima utaridhi. Bwana atakufanya wewe kuwa mtu wa baraka, pia atakufanya kuwa chombo cha Jehova alichokiteua kwa ajili ya huduma. Usifadhaike, usiogope, usihofu lolote, songa mbele. Aliyekuleta leo ni mwaminifu, na pia akupelekako atakufikisha salama. Aliyekuleta leo ni mwaminifu, na pia ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Aliyekuleta leo ni mwaminifu na anafahamu neema aliyeweka juu yako. Usihofu lolote, dada yangu, ndugu yangu, mzazi, popote ulipo, ya kwamba yu pamoja nawe na atakutetea katika hatua zako zote, ya kwamba yu pamoja nawe, atakufanya chombo cha sifa na baraka tele uendako, ya kwamba yu pamoja nawe, atakupa neema ya Kutosha na uwezo wa nguvu zake zitakuandama popote ulipo. Nasema hivi ya kwamba kuna nyakati unaweza lia na kuna nyakati Bwana atakubariki. Kuna nyakati unaweza kuwa katika mabonde. Ni Mungu yule yule, ni Mungu wa milima na mabonde, hajawahi badilika. Baraka anazozitoa juu ya mlima nazo ndizo anazotoa pale mabondeni. Yeye ni Mungu wa nyika, tena Mungu wa sehemu zote unazoziona, anakufahamu vyema, na tunatangaza kulinde na kubariki kwa hatua zako zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unamlinda Yoshua na kumpa haki na uwezo na nguvu za kusonga mbele na Israeli. Tumekuja mbele zako tena, tupe nguvu, uwezo na kibali cha kusonga mbele. Hatua zetu zilindwe na kutunzwa na wewe. Rehema zako, uwepo wako, kibali chako kizidi kuwa pamoja nasi kila kuchao, maana wewe ni Mungu. Tunayavunja mazingira yote ya giza na vikwazo katika jina la Yesu. Magonjwa na nguvu zote za adui hazitapenya tena juu yetu katika jina la Mungu wa Israeli. Hatutaogopa tena, hatutahofu, tutasonga mbele, hatutafadhaika, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunza, kubariki sana na kutende mema, na uwe na siku ya baraka, na neno litadumu milele. 45 61 46 8 ni namba ya idhaa ya Radio Fortune Africa. Endelea kusoma na kituo hiki na Mungu wa amani atakulinda na atakubariki sana. Asante. Mathew Ndeva ndio jina langu. Kisima cha Matumaini ndicho kipindi. Siku nzuri kabisa, Ushuhuda Day. Mshuhudie Bwana mema na fadhili zake ambazo amekutendea. Asante na karibu.